Roncliffe Odit, pole, naona mambo ya mtandao kidogo yamekuwa hamsa majnun. Vipi huko ninyi, mweza vipi kuwasiliana hali ikiwa ni hivyo?
Naam. Kama ulivyotaja, asante sana Regina Mziwanda. Tupo hapa katikati mwa mji wa Kampala, Uganda, na ni kweli kwamba mtandao kidogo unasumbua, na mtandao umeanza kusumbua tangia jana jioni. Na katika hotuba yake Rais Yoweri Kaguta Museveni jioni ya jana amethibitisha kwamba serikali imeagiza mitandao kadhaa ya kijamii iweze kufungiwa, na anasema kwamba imekuwa ikitumiwa na watu kutoka nje ya nchi kujaribu kuweza kubadili chaguo la raia wa Uganda. Kwa hivyo kidogo mtandao unasumbua asubuhi ya leo. Tupo katika eneo ambalo tumekuwa tukikuletea matangazo haya kwa siku kadhaa zilizopita, lakini hii leo asubuhi mtandao umekuwa ukisumbua, na si hapa kwetu tu, lakini katika pitapita zetu tumeongea na raia kadhaa wa Uganda na wote wanalalamika, hususan mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na WhatsApp imekuwa na Instagram vile vile imekuwa ikipatikana na matatizo katika kuweza kuunga, na hivyo watu wana matatizo mengi tu ya mawasiliano, hususan watu ambao wamezoea mitandao hiyo. Regina.
Naam, na kwa maana hiyo basi, hali ya uchaguzi itakuwa vipi ikiwa wao wenyewe wanategemea mitandao, ama kuna baadhi namna mambo yamefanyika?
Ndio swali ambalo kila mtu anajiuliza Regina, kwa sababu mtandao kwa sasa unapata kwamba huduma nyingi za kawaida za maisha zinategemea mitandao. Sasa wakati ambapo mitandao haifanyi kazi, hali kidogo inakuwa ngumu, wakati ambapo unajaribu kuunga, unajaribu kutaka kuongea na watu katika maeneo mbalimbali, lakini hali inakuwa ngumu. Lakini kama unavyojua ni kwamba kesho asubuhi zaidi ya raia milioni 17 wa taifa hili wanatazamiwa kuelekea katika debe kuweza kuwachagua viongozi wao, ikiwa ni wabunge, madiwani, pamoja vile vile na rais wa taifa hili. Na sasa chini ya saa 24 kabla hilo kuanza kutendeka, mitandao imefungwa. Na vile vile nikujuze tu kwamba hali ya usalama imeimarika kabisa hapa. Licha ya kwamba baadhi ya wadau wanahoji kwamba ni njia ya kutoa kitisho, manake jana magari ya majeshi na polisi yamekuwa yakizunguka katika mitaa ya Kampala. Kumbuke kwamba huu mji wa Kampala ni miongoni mwa wilaya 13 ambapo kumekuwa hakuna zoezi la kampeni linaloendelea, kwa sababu kampeni zilikuwa zimepigwa marufuku katika wilaya 13 hapa Uganda. Mojawapo ya wilaya hizo ni hapa mjini Kampala, na wengi wanahoji kwamba hii ni himaya ya upinzani, na hivyo licha ya kwamba hayo yamekuwa yakitolewa kwa sababu ya itifaki za kukabiliana na janga la corona, baadhi wanahoji kwamba huenda ikawa ni mbinu tu ya kuwazima wapinzani, lakini ni madai ambayo serikali imekana na kusema kwamba itifaki hizo zilikuwa zimewekwa ili kukabiliana na janga la corona. Lakini jana helikopta za jeshi pamoja na magari ya majeshi yamepita pita kabisa Regina hapa, na watu wana uoga mwingi sana hapa Kampala.
Naam. Zaidi ya hayo, ukitembelea tovuti, ni mweleze msikilizaji tovuti ya BBC kwamba kuna mambo ambayo anapaswa kuyafahamu kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Uganda, kwamba kinyang'anyiro hicho basi cha nafasi ya urais nchini humo kina mvuto wa hali ya juu, kikiwa kimebeba hekaheka nyingi, ufuasi mkubwa, matumaini na hamasa miongoni mwa wapiga kura kote nchini humo. Lakini pia kuna suala la kiongozi anayetaka kusalia madarakani kwa miaka 40. Zaidi ya hayo basi, unapotembelea tovuti hii, mwenendo wa vyombo vya dola na vikundi vya kisiasa, yote hayo utayapata katika tovuti ya BBC, tukikuchambulia haya na yale, tukikuwekea taarifa mbalimbali. Sasa Roncliffe Odit, hivi unavyosema mmepita huku na kule, mmeweza kushuhudia raia wakiwa katika shughuli zao kama kawaida, ama hiyo hofu unayosema imeanza kujengeka, watu wamesalia majumbani, ama hali iko vipi kwa sasa Kampala?
Kampala ni mji ambao kwa kawaida unakuwa na watu wengi tu, lakini kwa sasa ni kujuze Regina kwamba unapopita katika mitaa ya Kampala unapata kwamba haina ule msongamano wa kawaida ambao tunaushuhudia hapa. Watu si wengi vile, na jana tukipita pita mitaani tumejaribu kuuliza ni kwa nini watu hawapo, na wengi wanasema kwamba watu wameondoka, hususan raia kutoka maeneo ya mijini wameelekea vijijini kwa uoga huo, kwa hofu hiyo. Ikumbukwe kwamba Regina, mwezi mmoja uliopita hapa mjini Kampala kulikuwa na ghasia kweli, wakati kiongozi wa Chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine alipokamatwa na polisi, ghasia zilizuka hapa na watu kadhaa wakapoteza maisha yao baada ya polisi kukabiliana na waandamanaji na kutumia gesi za kutoa machozi na hata risasi, na hiyo ndio sababu imefanya wengi wana uoga huo.
No.
Kwa hivyo unapotembea hapa watu wengi unaona kwamba wana uoga katika maeneo ya mabasi, watu wanasafiri kuelekea vijijini. Ndio hali ya kawaida ambayo unaiona hapa katika mji wa Kampala.
Roncliffe, baada ya muda nitarejea kwako. Kwanza nielekee Kenya. Nikirejea basi nitataka tufahamiane kuhusiana na kwamba Kampala ni mji mkubwa wa kibiashara. Nchi zetu za Afrika Mashariki zimekuwa zikienda huko wafanya biashara na wajasiriamali kuchukua bidhaa mbalimbali kwenda katika nchi zao kuziuza. Sasa nijue kwamba mfumo huo bado unaendelea ama mipaka nayo imefungwa kwa sasa. Nielekee nchini Kenya kwamba shirika la chakula duniani FAO limeonya kuhusu tishio lingine la nzige katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika hilo, kundi kubwa la nzige limeonekana likitokea mashariki mwa Ethiopia na katikati mwa Somalia kuelekea kusini mwa Ethiopia na kaskazini mwa Kenya. Shirika hilo linaonya pia kwamba kundi hilo la nzige huenda likasambaa katika maeneo mengine ya Kenya, Tanzania, kusini mwa Sudan na Uganda mnamo mwezi huu. Hamisi Williams, kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya, ambaye alizungumza na mwenzangu Leonard Mubali, alimweleza wasiwasi wao kuhusiana na nzige hao.
Unajua sasa hii imekuwa trend yenye tunaona kwa miaka miwili sasa, na ile kitu iko hapa saa hii ni kumekuwa na mvua yenye imepita kiasi ile ya kawaida. Sasa imeleta sana foda yenye sasa nzige wanakula, alafu zinazaana hapo. Sasa hii ndio inazi attract kuja pande hii. Ubaya ya pili tena ni mambo yenye inaelekea huko Yemen. Huku sasa kuna vita vita ndogo ndogo hizi za kikabila. Sasa hawaja concentrate sana na maneno ya kucontrol nzige. Sasa hiyo inakuwa ni kama gateway ya Horn of Africa. Nzige kutoka huko sasa Asia, sasa zinaingia Yemen, zinakaa hapo, alafu wanakuwa na holiday juu control haijakuwa ya kazi sana huko. Sasa ndio wanapata cross over Red Sea, alafu zinaingia Horn of Africa.
Naam.
Sasa upepo sasa ile ya southern ikikuja hivi sasa zinazileta pande huu kwetu.
Hofu yenu nini kama shirika la chakula kuhusu uvamizi huu wa nzige hawa katika maeneo hayo mbalimbali ya Afrika? Mnadhani ni nini hasa kinawatia hofu kutokana na uvamizi huu wa nzige?
Ni hali sasa ya chakula kwa region sasa. Juu unajua nzige sasa inakula sasa crops, mimea zenye watu wameshapanda. Sasa ikienea sana na zikiwe swarms kubunda kubwa kubwa, unajua sasa zinaweza maliza crops kwa field. Sasa hofu ni janga la njaa zinaweza tokana na hiyo uvamizi wa nzige. Hiyo ndio hofu kubwa sana. Hata ndio sababu tunafanya mikakati tufanye kucontrol kabla haijafikia lengo kiwango kibaya huko.
Naam, kuna hatua zozote ambazo zimeanza kuchukuliwa kwa sasa ambazo ama mmechukua?
Ndio, unajua sasa hii ilikuwa ni uvamizi la pili. Vile tulipambana na la kwanza, hasa Kenya tulipambana tukamaliza nzige kabisa, lakini bado tulikuwa na focus yenye ilikuwa inasema nzige itarudi juu pande ya Yemen, pande ya Ethiopia na Somalia hawakuwa wamemaliza kazi sana kabisa. So bado tulijua tu mwezi wa Disemba hivi ukianzia na upepo ya kuja kusini ikianzia hivi sasa, bado zitakuwa zinaleta nzige. Kama shirika tulikuwa tumeweka mikakati, tunapambana na nzige huko Ethiopia, tunapambana na nzige Somalia, bado zinaendelea, na Kenya pia sasa tumeweka mikakati na tumeanza tayari. Hizi nchi zenye nimetaja zote wako na assets kama aircraft zenye zinanyunyiza dawa, wako na watu ma scouts wa ground. Mikakati iko kabambe na tunapambana naye ya ukweli, na tena bado tutashinda tu vile tulifanya last mwaka uliopita.
Leonard Mubali akihitimisha mazungumzo yake na Hamisi Williams. Huyu ni kaimu mkuu wa shirika la chakula duniani FAO nchini Kenya kuhusiana na nzige. Hivyo basi kila mmoja pengine aweze kuweka dua zake katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki tuweze kunusurika na nzige hawa. Mwenyezi Mungu atujalie manusura. Naam, Roncliffe Odit, nirejee kwako Kampala, Uganda, hapo nikikuacha na suala la biashara. Wafanya biashara ama wajasiriamali wetu kutoka mataifa yetu ya Afrika Mashariki huja Kampala kutafuta bidhaa mbalimbali na kwenda kufanya biashara katika mataifa yao. Ukiangalia sasa maduka bado yapo, watu wanaendelea na shughuli kama kawaida, ama hali kwa ujumla ya biashara ikoje Kampala?
Naam.
Kwa ujumla mpaka jana wakati tukiwa katika mitaa ya Kampala, biashara zinaendelea kama kawaida. Kama nilivyotaja, katika siku 2, 3, 4, 5 tumekuwa hapa, hali ya usalama imedumishwa na ni amani tu katikati mwa jiji hili la Kampala. Hakuna kitisho kikubwa kinachoonekana, licha ya kwamba baadhi ya watu kama nilivyotaja wanauoga, lakini biashara zipo, maduka yamefunguliwa, japo watu si wengi na wafanyabiashara wengi hawajasafiri kama kawaida ulivyotaja. Hapa ni kitovu kikubwa sana cha biashara. Watu kutoka Kenya, kutoka Tanzania humiminika hapa sana ili kuweza kuja kuchukua bidhaa. Lakini sasa unapofika madukani si wengi kama kawaida, na hili ni jambo la kawaida wakati ambapo uchaguzi unakuwa katika mataifa yetu ya Afrika, watu wanakuwa kidogo na hali hiyo. Lakini nitaje tu Regina kwamba leo kinachotarajiwa sasa katika maeneo mbalimbali ni kwamba tume ya uchaguzi kutokea hapa katika mji mkuu Kampala itaanza kutoa stakabadhi ama makaratasi ya uchaguzi, masanduku yale, na kuyapeleka katika majimbo mbalimbali, maeneo mbalimbali, wilaya mbalimbali. Zoezi hilo linatazamiwa kuanza leo asubuhi. Kufikia jana tume ya uchaguzi ilikuwa inasema kwamba maandalizi yote yanaendelea vizuri kabisa na kila kitu kipo sawa, lakini sasa tutasubiri leo tuweze kuona zoezi zima la kuanza kupeleka makaratasi katika maeneo mbalimbali na vituo vya kupigia kura vikianza sasa kujiandaa, kwa sababu kesho saa 1 kamili asubuhi vituo vinatarajiwa kuwa vimefunguliwa ili wapiga kura waanze kumiminika katika vituo hivyo.
No.
Kumbuka kama nilivyotaja, takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya wapiga kura milioni 17 ambao wamesajiliwa. Hatutazamii idadi yote iweze kujitokeza, lakini huenda idadi kubwa sana ikajitokeza wakati huu. Kumbuka kwamba kampeni za wakati huu zimekuwa tofauti kabisa kwa sababu ya janga la COVID-19. Hakuja kuwa na mikutano mikubwa ya hadhara ambayo ndio kawaida ya kampeni. Wamekuwa wagombea wakitumia sana mitandao ya kijamii, wakitumia vyombo vya habari kama redio na televisheni kuweza kuuza sera zao, lakini wote wamekuwa wakitoa wito wa kutaka wapiga kura wajitokeze kwa wingi.
Naam. Ron Cliff. Shukran sana Ron Clifford, niwatakie maandalizi mema sasa katika matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni.